Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Baba Levo bwana kuwa ameweka wazi kwamba Juma Lokole bwana katimuliwa pale Wasafi, kasimamishwa kazi ni kwa sababu ya kumchafua na kumsema vibaya Zuchu. So Baba Levo anasema licha ya kwamba Juma Lokole ilikuwa ni kazi yake, lakini alishindwa kuwa na mipaka katika kazi zake. Alishindwa kutambua kwamba huyu ni mke wa boss, kuna vitu natakiwa nimuongelee, kuna vitu sitakiwi kumuongelea. So yeye akalipuka tu, kimemkuta na sasa hayuko pale Wasafi. So maoni ya watu ni mengi baada ya Baba Levo kuwa amezungumza hivyo, nadhani tumsikilize, twende kwenye maoni moja kwa moja.
Nielewa.
Mhm.
Sekeseke la Zuchu na Diamond limepelekea mpaka mfanyakazi mwenzetu alisimamishwa kazi hapa kwa sababu ni kiherehere.
Kuna mtu kasimamishwa?
Anaitwa Juma Lokole.
Ah, okay, kwenye ile issue.
Juma Lokole unamuona? Huwezi kumuona kwa sababu mtu akiwa ni unamjua ni mtu wa mahusiano na bosi, pamoja na kwamba hii ni kazi, unatakiwa ufanye kazi yako na kila kitu, lazima kuna baadhi ya element kama.
Ah, sijagundua. Mm.
So baada ya Baba Levo bwana kuwa amezungumza hivyo, huyu akaja akasema kwamba anasemaje, haka nako hapo hakajaolewa, kakiolewa katafukuza wengi humo, alete ndugu zake wa Kipemba. Anasema kwamba hamwajui tu hawa watu walivyo wa binafsi, anasema watu wa huko Zanzibar. Yeye akasema kwamba hamna bwana, Juma alimkosea, kwa sababu kwamba hata wewe pia ni mbinafsi vile vile, kwa sababu kwamba hiyo yako ni roho mbaya. Anasema kwamba ushakaa na Wapemba wote ukawaona kuwa ni wabinafsi. Anasema hebu midomo yenu jamani iwe na stara kidogo. Huyu akaja akasema kwamba sasa hata ingelikuwa ni wewe ungekubali kila siku kusemwa. Huyu akasema kwamba fungua redio yako uajili wapendao, kwa sababu kwamba bosi wenu fala anachanganya mapenzi na kazi. Huyu akasema kwamba roho mbaya tu, kwa sababu kwamba mbona kama umepaniki, kwa sababu kwamba alimkosea nini? Kwa sababu kwamba hamna bwana. Juma Lokole alizidi kumbul mwenzie. Tatizo Juma Lokole ana chuki zake binafsi na Zuchu. Anasema Juma Lokole anajikuta yeye ni special sana pale WCB. Alafu Juma, kwa nini kila demu wa Diamond Platnumz anawekaga bifu naye? Kwa sababu kwamba usingizi wa bosi ni bosi wako pia. Anasema kwamba ukijimix kidogo umeenda mai wangu. Of course usingizi wa bosi ni bosi wako pia, ukijimix kidogo umekwenda mai wangu. Sasa kwamba Juma hawezi kufukuzwa pale Wasafi. Hawezi kufukuzwa pale Wasafi. Yakasema kwamba huoni anaposti sana clouds. Huyu akaja akasema kwamba Juma hawezi fukuzwa, amini na nakwambia. Kwa sababu kwamba lakini si umesikia kwamba kasimamishwa, sio kafukuzwa. Kwa hiyo akibadilika tabia zake atarudi. Huyu akaja akasema kwamba Juma kesho anaenda kusaini mkataba Crown. Anasema nyie mnashangaa shangaa hapo. Huyu akaja akasema aende tu, kwa sababu kwamba subutu haiwezekani na haitakuja kutokea. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Bati Zuchu anatakiwa aelewe kwamba Juma Lokole, Mama Dangote, Esma Platnumz wote ni kitu kimoja. Juma ametumwa anasema kwamba Juma ametumwa kwenda kumtuliza Zuchu pale. Anasema kwamba Diamond Platnumz anamtumia Juma Lokole katika kumpa message Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba na unadhani kuwa Zuchu ni mjinga kama wewe? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata kama hayo yote anatokea, lakini waketu waelewe kuwa Zuchu anashushwa brandi yake na Diamond Platnumz. Anasema kwamba anasemaje? Anasema inatakiwa ajitambue na awahi kuchomoka pale. Au akaja akasema pia kwamba inatakiwa, anasema kwamba hakupaswa kuuliza kampuni. Anasema kwamba hakupaswa kuuliza kampuni.
Anasema kwamba wakati alielewa kuwa ni makosa ya Juma Lokole, lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha labda kwamba hakupaswa kuhukumu kampuni wakati alijua makosa ni ya Juma Lokole. Yakasema pia kwamba huyu demu amezidi naye jamani, fyu. Huyu akaja akasema pia kwamba demu gani tena huyo, kwa sababu kwamba bora na yeye akatuletea umbea wa Juma Lokole, ila Juma Lokole bwana hana kwamba hata kutuletea umbea wake kauchuna kimya, anasema sijapenda, si angesema tu kwamba amesimamishwa kazi. Yakasema kwamba sasa hivi anajipendekeza Clouds, naona anawaposti kinyama. Au yakaja akasema kwamba huyu Baba Levo hana roho mbaya sana, anasema kwamba Juma hana kosa, kwamba huyu Baba Levo hana roho mbaya sana, au alikuwa anaonyesha kwamba ana roho mbaya sana, Juma Lokole hana kosa, sema Zuchu yeye ndio aliomba afanyiwe kampeni aolewe na Diamond Platnumz. Sasa kosa la Juma Lokole liko wapi? Mnamuonea anasema kwamba mnamuonea Zuchu, yeye angekuwa ataki kuongelewa hawezi kuomba afanyiwe kampeni aolewe. Na wewe Baba Levo acha roho mbaya. Anasema kesho na wewe atakukuta. Kwa hivyo Zuchu kwamba kesho na wewe Baba Levo atakukuta kwa huyo Zuchu na utafukuzwa. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba kisha bosi wao ndio anamkosa kwamba kisha bosi wao ndo ana makosa kuchanganya kazi na mapenzi. Zuchu ajue yeye ni mwajiliwa pale na sio boss. Huyu akaja akasema kwamba hili nalo lenyewe tu zigo hapo Wasafi, kutwa kujiona lipo sawa, kumbe hamna kitu, kutetea zinaa tu ili mradi mtumbo wake ujae. Wanamzungumzia Baba Levo eti hili nalo zigo tu hapo Wasafi, kutwa kujiona lipo sawa, kumbe hamna kitu, kutetea zinaa tu ili mradi tumbo lake lijae. Du,